Haleluya. Bwana amekuwa mwema na mwaminifu, tunashukuru. Leo nataka kuongea kuhusu anga, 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 anga ya mtu na mtu kujua anga yake, na niongee kuhusu pia mtu kuhusu kutembea kwa anga yake, sababu kile kimefanya watu wengi wasiingie kwa anga zao ni kwa sababu kuna mambo ambao inawatoa kwa anga zao. Nikisema anga nataka kusema nini? Nikisema anga nataka kusema ukitazama mambo na kanisa vile tunapenda Mungu na tunataka kuhudumia Mungu na tunataka mambo ya Mungu, hudumu kwa anga yako, wacha kuhudumu kwa anga ya wengine. Hebu tazama kama saizi Reverend ambaye ni mke wangu wakikosana na mtu church, sasa Reverend akuja aniambie usiongee na fulani na fulani. Hapana, mimi kwanza sifai kuingilia mambo yao kwa sababu nitakuwa nikiingia kwa anga ambayo sio yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama Pastor Dango wakosane na Pastor Titus ama Thomas, mimi sifai kuingilia. Ile intervention nafaa kufanya ni spiritual, na ni baada ya hao wawili kuongeleshana na kusikizana, na wakishindwa kuongea na kusikizana, nami nitaingia kwa ile anga, kwa sababu sijui katika hali ya ile anga, sijui ni mfalme mgani anayenena na sijui nani aliye na haki. Lakini tuangalie haki hapa, lakini tunaangalia anga. Anga. Utakuta mtu katika church, utakuta mtu labda yeye ni mtu amepewa kazi ya kuosha church, mwingine amepewa kazi ya kununuanga maji, mwingine amepewa kazi ya kusafisha carpet, mwingine amepewa kazi ya kupanguza viti. Hiyo ndio anga yako, na mahali pale ndipo unafanya kazi yako. Lakini utakuta labda mmekwarusana kidogo na mtu fulani ndani ya madhabahu, na huyo mwingine naye amekasirikishana na mtu fulani ndani ya madhabahu. Praise the name of the living God. Utakuta wewe unataka kutubebanisha tukiwa watu kama wanne ama watano, lakini wale watu wanne watano hawajui, hawaelewi ni nini kinaendelea. Lakini utakuta nyinyi wote mmekamatwa na mmeshikwa na mmewekwa katika anga ile, na ni anga ambaye hamjui na ni anga ambaye hamfahamu. Na utakuta kwa sababu umeniingiza katika ile anga, utakuta sitaki kuona fulani, sitaki kusikia fulani. Hata utakuta kanisa mzima anga ile imejaa kwa kanisa, na ile anga inafanya kazi kwa sababu tumekosa kujielewa ama tumekosa kujifahamu. Kwa hivyo wapendwa, ninawaomba kila mmoja aweze kutembelea katika anga yake. Hebu tazama mtu kama Haman akawa na mipango mibaya juu ya Mordekai. Na wakati Haman alikuwa na mipango mibaya juu ya Mordekai, Haman hata akapanga vile Mordekai atauawa. Lakini hebu angalia, Haman ile ndiyo ilikuwa anga yake. Anga yake ilikuwa aone wengine hawafaulu, wengine hawaendelei, na Haman akawa na ile anga ya kupanga mipango mibaya juu ya watu watakuua. Sasa ujue wakati Mordekai aliinuliwa, Haman na watu wake walirudishwa chini, waliaibishwa, na hata huyu akaondolewa akafa. Na ile mipango alikuwa amepanga juu ya Mordekai ikawa haijarudia Mordekai, lakini kwa sababu Haman alikuwa katika ile anga ikamrudia. Bwana Yesu asifiwe. Tazama mtu kama Nebukadneza. Nebukadneza kazi yake ni kutesa watumishi wa Mungu. Ako katika ile anga ya kutesa watu wa Mungu. Ako katika ile anga ya kuona watu wa Mungu wanapitia magumu na mazito. Na unaona Nebukadneza hata akashika watu ambao walikuwa nao, na hao watu ambao walikuwa nao wakaingizwa kwa kitu ambayo ifanyiki. Nebukadneza, maandiko inasema alikula nyasi miaka, akala nyasi miaka 7. Lakini hebu angalia, wakati anakula hii nyasi miaka 7, ameingiza hata watu hawakuwa katika hii anga waingie na wawe katika hii anga, kwa sababu hii miaka 7 anakula nyasi, ni mfalme. Kwa hivyo kuna watu wanamshughulikia, kuna watu wanalia, kuna madaktari wanasumbuka wakijaribu kumtengeneza. Lakini ujue yeye Nebukadneza ndiye ameingiza watu wake katika anga ambayo haikuwa yao. Wale watu labda walikuwa watu wanapenda watu, wanapenda kupeana, wanapenda kusikia Mungu, lakini wameingizwa kwa anga ambayo sio yao. Bwana Yesu asifiwe. Tazama mtu kama Daudi.
Daudi, hebu angalia, kuna mtu ambaye anaitwa Sauli. Sauli anajaribu vile atamuua Daudi. Hebu angalia, Sauli akafanya hata watu waliokuwa karibu na yeye wafe na waishe, kwa sababu aliwaingiza katika anga ambayo sio yao, lakini Daudi akaishi. Angalia kama Farao. Farao anataka kumaliza wa Misri na hataki kusikia wa Misri, lakini kwa sababu anawaingiza katika anga ambayo sio yao. Ukiangalia maandiko unakuta Farao wakamalizwa kwa ile maji na watu wake na jeshi lake, lakini Waisraeli wakaweza kufaulu kwa sababu hawa wa Misri wengi ni kuingizwa, walikuwa wameingizwa katika anga ambayo sio yao. Na ukiangalia yale mambo ambayo nimewaambia, watu wengi wanajikutanga katika anga ambayo sio zao kwa sababu wameingizwa na washirika ambao wanasoma nao, wameingizwa na washirika ambao wanashiriki ni marafiki zao. Utakuta mtu kwa sababu ni rafiki yako na mko karibu, utakuta labda wamekosana na mtu, lakini hata wewe wanataka mkosane na mtu. Utakuta mtu labda huyo mtu ako na deni ya mtu fulani, lakini kwa sababu anajua huyo mtu ako na deni yake na yule mtu atamuitisha pesa zake, utakuta sasa anakuonesha yule mtu ni mbaya, ndio wewe uingie kwa mambo ambayo haifai. Utakuta mtu labda kuna wakati walikuwa wanafanya biashara moja, biashara ile haikunoga ama haikufaulu, unaingizwa kwa anga. Wacheni kuingia kwa anga za watu. Bwana Yesu asifiwe. Na ningetaka niwaambie, na kama mtu amekosana na mtu, mtu asikuje kushinda akikwambia ati wewe usifanye kazi ya Mungu, ati wewe usifanye hivi kwa sababu labda mtu amekosana na mtu mwingine kwa sababu hawasikizani. Watu, Mungu aliniambia watu wanaingizwa na watu kwa anga ambazo sio zao. Na Mungu akaniambia watu waishi katika anga zao. Wewe ukikaa kwa anga yako hakuna mtu atakuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata utakuta watu, utakuta mshirika na mshirika wamekosana, lakini wanachukua bishop wanamuweka ndani, wanachukua reverend wanamuweka ndani. Hao ni watu wajui vile wanafanya, ni watu wajielewi. Kamwe uko na roho kama hiyo ndani ya kanisa, ndani ya nyumba yako, ndani ya wewe hujijui. Kwa sababu gani nasema hujijui? Sio mimi nimekukosea, lakini umechukua ni kama mimi nimekukosea na ukaniingiza kwa anga ambayo sio yangu, ukaniingiza kwa anga ambayo siielewi, ukaniingiza kwa anga ambayo siifahamu. Hiyo haifai. Hata mimi siwezi nikawaingiza. Kuna wachungaji wengi ambao tunashiriki nao, marafiki zangu, siwezi nikawaingiza kwa anga zao na makosa zao, la hasha, kwa sababu najua hayo sio mambo yenyu. Kwa hivyo nataka watu wakae kwa anga zao. Washirika, ombeni Mungu. Hata ambao mnasema ni marafiki zenyu, muombe Mungu akujulishe marafiki. Rafiki si kusema tu mtu ni rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Hata utakuta mambo mingi zinakuanga ni uongo na fitina. Mambo zingine zinakuanga unakuta watu wanataka kuwekelea watu mambo mingi, wengine wanataka kupigana mambo mingi, wengine wanataka kuongea mambo mingi kwa sababu ya kuingiza watu kwa anga ambayo sio yake. Juu Mungu alikuwa ananifundisha na ananinenea kuhusu watu wengi wameingia kwa anga ambayo sio zao, na unakuta badala baraka zikuje kwao, unakuta wale watu wanakosa baraka kwa sababu waliingizwa kwa anga ambazo sio zao. Praise the name of the living God. Kwanza mimi nastuka sana ama huwa nashangaa sana, utakuta washirika wanainukiana ama wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Unakuta bishop ameingizwa kwa mambo ambayo haifai. Unakuta bishop ameingizwa kwa mambo ambayo haiko. Kwa sababu gani? Wewe ni mtu wa kuingiza watu kwa anga ambazo sio zao. Praise the name of the living God. Washirika mjijue. Hawa washirika mnaona kwa kanisa, jua ni nani rafiki yako. Wengine wamejawa na udaku, wengine wamejawa na fitina, wengine wamejawa na wivu, wengine wamejawa na chuki, wengine wamejawa na roho zile za Sauli wivu, zile za Nebukadneza wivu, za Haman wivu. Kwa hivyo ni lazima wapendwa, ujue rafiki yako ni nani, ujue ni nani mnaongea na yeye. Sio kuingia tu kwa anga isiyo yako hivyo tu, hata uelewi. Unajikuta tu umeingia kwa anga ambayo hauelewi, unajikuta umeingia kwa anga ambayo haufaulu. Hapana, hapana, hapana. Jijueni watumishi wa Mungu, mjielewe watumishi wa Mungu. Sio kuingia tu hivyo tu kwa anga ambayo huelewi. Hapana. Mungu alikuwa ananiambia wengi wameingia kwa anga ambazo sio zao, Naomba Mungu awasaidie, Mungu awabariki. Mnapoenda kuingia katika anga, kila mmoja akubali kuingia kwa anga yake na asikubali kuingia kwa anga ya mwingine ambayo sio anga yake. Kubalini kila mmoja aingie kwa anga yake, kila mmoja aingie kwa anga yake. Na wakati kila mmoja ataingia kwa anga yake, neema ya Mungu na kibali cha Mungu na baraka ya Mungu itafanya kazi katika maisha yako, itafanya kazi katika nyumba yako, itafanya kazi katika huduma yako. Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awatende mema na mazuri. Wacheni kila mmoja aingie kwa anga yake. Wacheni, usikubali tena kutembelea kwa anga ya mtu. Tembea kwa anga yako, ingia kwa anga yako. Na ukifanya vile utabarikiwa, ukifanya vile utainuliwa. Juu Mungu alikuwa ananifunulia watu wengi wameingia kwa anga za wenyewe, na Mungu akawa ananiambia watu waingie kwa anga zao, watu waingie kwa anga zao. Mbarikiwe na Mungu. Ninawapenda. Mnapoenda kuingia katika anga zenyu, unapoenda kuingia katika anga yako, barikiwa na Mungu. Mungu akutende mema, Mungu akuinue na Mungu akuhifadhi. Ninawapenda wote. Ingieni kwa anga zenyu. Wacha kukubali kutembea tena kwa anga ya mtu. Wacha kukubali tena kutembelea kwa anga ya mtu. Ingia kwa anga yako, ingia kwa anga yako, ingia kwa anga yako. Watu wamekosa kubarikiwa ni kwa sababu ya kuingia kwa anga za wengine, na zile anga hazina baraka ya huyo mtu. Ule mtu akiongea anaongea mambo yake kwa sababu ile ni anga yake. Kwa hivyo ninawaomba, ingieni kwa anga yenyu na ukubali kuingia ukiwa wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Mimi nilikubali kuingia kwa anga ya wokovu, kwa anga ya kuhubiri. Watu wamenipiga, watu wameongea, na hakuna wakati nimekubali niondolewe kwa anga yangu. Unakuta hata watu kanisani wanaondolewa kwa anga zao. Unakuta wengine wanaondolewa na marafiki, wengine wanaondolewa na mambo haina maana, wengine wanaondolewa na vita hazina maana, kwa sababu wewe haujijui na hujui ile anga huwa unatembelea ama ile anga unafanya kazi nayo. Kwa sababu ukiwa unajua anga yako, huwezi kubali kuondolewa kwa anga yako, na hata huwezi kubali kujiondoa kwa anga yako, na hata huwezi kubali mtu akupige ukiwa kwa anga yako. Ni kusimama kwa anga yako. Mimi ni Bishop Njoroge, nimekubali kusimama kwa anga yangu, na siwezi kubali chochote kiniondoe kwa anga yangu, kwa sababu ninajua anga yangu vile iko. Barikiweni na Mungu. Ingieni kwa anga zenyu. Ninawapenda. Asante sana, nashukuru. Mbarikiwe na Mungu aonekanie. Amen.